Jamboni na karibuni katika ibada yetu ya Jumapili. Ninashukuru Mungu kwa kutupatia muda mwingine ambao sisi tutaweza kusikiza neno lake katika mwaka huu mpya. Ninatumai ya kwamba neno lake Mungu litazidi kuwa baraka kwetu. Kabla sijachukua muda kusoma neno la Mungu na kuomba, ningependa tu kuwashukuru nyinyi wote ambao mmekuwa mkijumuika na sisi katika muda huu kusikiza neno lake Mungu, na matarajio yangu ni ya kwamba tutazidi na tutaendelea kupatana pamoja ili tuweze kujiimarisha katika neno lake Mungu na kukua katika mambo ya kiroho tunavyoendelea kusoma neno lake Mungu. Kabla sijafungua neno lake Mungu, ningependa kuuliza sisi wote tuweze kwenda mbele zake Mungu. Tuombe. Ewe Mungu Baba, tunakuja mbele zako jioni hii ya leo, tunakushukuru kwa sababu ya kutuwezesha kuona mwaka mpya. Tunakushukuru kwa sababu ulituwezesha tuweze kusikiza neno lako likihubiriwa kupitia mtambo huu. Tunakushukuru kwa sababu ya wale ambao walisimama hapa kuhubiri neno lako, na tunaomba uwe nasi katika mwaka huu mpya, utuwezeshe tusiwe wale ambao tunasikia neno lako, bali tuwe wale ambao wanaolitimiza neno lako kupitia nguvu za Roho wako Mtakatifu. Tusaidie ewe Mungu Baba, kwa sababu sisi wenyewe hatuwezi kutimiza neno lako usipotuelekeza na usipotusaidia. Kwa hivyo kuwa nasi tena jioni hii ya leo, tusaidie tunapo zidi kusoma neno lako, masikio yetu ya kusikie na miguu yetu na mikono yetu yawe tayari kufanya yale yaliyo ndani ya neno. Tunakushukuru na tunaomba haya yote katika jina la Yesu Kristo ambaye ni Mwokozi. Kwa majina mimi naitwa Dominic. Mimi ni mmoja wa wachungaji hapa katika kanisa la Trinity Baptist Church upande wa Nairobi hapa Donholm. Basi wasikilizaji, ningependa tufungue Biblia zetu katika kitabu cha Zaburi 1. Zaburi 1 ambapo mafundisho ya leo na Mungu akitujalia mafundisho ya Jumatano zinazokuja tutaweza kusoma neno lake Mungu kupitia kitabu hii, na ninasoma Zaburi 1. Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaha. Bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku. Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzaao matunda yake kwa majira yake, wala majani yake halinyauki, na kila alitendalo litafanikiwa. Sivyo walivyo wasio haki, hao ni kama makapi yapeperushwayo na upepo. Kwa hiyo wasio haki hawatasimama hukumuni, wala wakosaji katika kusanyiko la wenye haki. Kwa kuwa Bwana anaijua njia ya wenye haki, bali njia ya wasio haki itapotea. Wasikilizaji, ningependa tuchukue muda katika Jumatano chache zijazo Kuzungumzia na kujifundisha kuhusu na kutafakari kuhusu neno baraka. Kwa nini ningependa tuchukue muda kutafakari maada hii ama neno hili ya kubarikiwa? Ni kwa sababu maada hii ni muhimu sana. Maanake sisi mara kwa mara kama wanadamu, sisi huwa tunatumia neno hili, yule amebarikiwa, mimi nimebarikiwa, ama yule hakubarikiwa, ama mimi sikubarikiwa. Na basi ni vyema tuweze kujifunza kutoka kwa Biblia ukweli wa neno hili ama ukweli wa jambo hili linaloitwa baraka, kwa sababu wengi wameanza mwaka huu mpya wakimlilia Mungu na wakiomba na wakisali wakisema, Mungu nibariki katika mwaka huu. Mungu fungua milango ya mbinguni unibariki mimi katika kazi zangu, katika familia yangu. Na najua wengine wenyu haya ndiyo maombi yenyu, na ni vyema. Niko hapa kuwapatia motisha ya kwamba muendelee kumuomba, muendelee kumtazamia Mungu awabariki. Lakini kabla hatujaitisha baraka, jiulize, je, baraka ni nini? Kubarikiwa kuna maana gani? Je, baraka yatoka wapi? Na baraka ina faida gani katika maisha yetu? Natumai ya kwamba tunapoendelea kuangalia Zaburi 1 tutaweza kujifunza haya yote Mungu akituwezesha. Na ningependa tuanze jioni hii ya leo kwa kuangalia asili na umuhimu wa baraka. Asili na umuhimu wa baraka. Kwa sababu maombi yangu ama yale ambayo mimi ningependa ni kwamba nyinyi kama wasikilizaji wangu jioni hii ya leo, msiwe tu wale ambao wanaoomba, wale wanaotamani baraka, bali muweze kuelewa, je, baraka ni nini, ina muhimu gani na asili yake ni gani? Je, baraka inatoka wapi? Na basi la kwanza ningependa sisi tuweze kuona ya kwamba, ama tuweze kujiuliza swali la kwanza ambalo ni hili: je, kubarikiwa kuna maanisha nini? Au baraka kuna maana gani? Vile nilivyosema hapo mbeleni ni kwamba neno baraka ni neno tunalolitamka mara kwa mara kanisani, manyumbani, tunaposali, tunapotakia watu wengine mema, tunawatakia mema kwa kusema nini? Mungu akubariki. Mtu akikufanyia jambo lizuri, unamtakia mazuri kwa kusema nini? Mungu akubariki ama Mungu awabariki. Je, kuna maanisha nini tunaposema neno hili baraka ama kubarikiwa? Ni muhimu tuweze kusoma ama tuweze kuelewa jambo hili, kwa kuwa tusipoelewa ni nini ama neno tunalolitamka, basi linapoteza nguvu yake, linapoteza maana yake, na basi hata hatuwezi kujua kama kweli tumebarikiwa ama hatujabarikiwa kama hatuelewi maana ya neno hili. Na tunapoangalia hasa kitabu hili ama fungu hili tulilolisoma, tunaona ya kwamba mwandishi wa Zaburi anaanza kwa kusema heri mtu yule asiyefanya mambo fulani, au amebarikiwa yule asiyekuwa katika hali fulani, ama yule aliye katika hali fulani. Na basi neno hili heri ama baraka la maanisha nini?
Neno baraka ni sawa na neno furaha katika lugha ya Kiebrania. Wakati Waibrania waliposema neno baraka ama heri, unamaanisha furaha. Neno hilo kiundani unamaanisha nini? Furaha. Na furaha inayoongelewa hapa si furaha ile ya kawaida, ile ambayo sisi huwa tunasema tu yule anaonekana ya kwamba ana furaha. Twamaanisha nini tunaposema hivyo? Kwamba labda alikuwa anacheka, labda alikuwa ana tabasamu la kuonyesha furaha yake, ama alikuwa anarukaruka juu, twasema yule mtu ana furaha. Je, hili ndilo maana ya furaha katika Biblia ama heri ama baraka? La hasha. Furaha, kiini cha furaha ama undani wa neno hili furaha ilivyoeleweka na Waibrania ni ile hali ya kuwa na amani wa kindani, amani iliyo ndani ya mioyo ya wanadamu. Na si amani tu, bali ni amani na kutosheka moyoni au kuridhika ndani ya kiroho kwa sababu ya uhusiano na Mungu. Ukisoma Zaburi 1 unaona hili ndilo jambo ambalo mwandishi wa Zaburi analotuletea. Inaoneshana ya kwamba ni uhusiano na yeye Mungu, ni kumjua Mungu au Mungu kumjua mtu. Ukiangalia mstari wa 6 tunaambiwa kwa kuwa Bwana anaijua njia ya wenye haki, wale walio na heri, wale walio na baraka, wale walio na furaha, wale ambao wanamjua Mungu ni wale ambao wanatembea katika njia za Mungu wao, Mungu wa kweli. Hili ni jambo la maana ambalo lazima tuelewe, kwa sababu wakati mwingi sisi huwa tunadhani ama tunaelewa ya kwamba hali ya kubarikiwa ni nini. Kwa kawaida sisi huwa tunachukua baraka kuwa nini? Sisi huwa tunasema kwamba kubarikiwa ni ile hali ya kuwa na vitu au kuwa na mambo fulani ndani ya maisha yetu. Sisi huwa tunaangalia yale ambayo mtu ako nayo, kisha twaweza kusema kama amebarikiwa ama hajabarikiwa. Na Biblia haianzii hapo. Sikatai ya kwamba mojawapo ya njia ambayo baraka yajionyesha ni kwamba kuna mambo yanayojionyesha humo nje, lakini baraka haianzii hapo. Baraka ni hali ya ndani ya moyoni. Baraka ama kukua katika hali ya kubarikiwa hakutegemei kile tulichonacho kwa nje, bali ni kile tulichonacho ndani yetu. Kwa sababu kuna watu wengi ambao wanamiliki vitu vingi ndani ya dunia hii. Kuna wale ambao wana fedha, wana tajiri wa kila aina, wana masomo, wana marafiki, lakini ndani yao hawana utulivu, hawana amani. Na ndiposa basi wanafanya nini? Waweza kuona vipi kwamba hawana amani ndani yao? Bidi wakimbilie vitu kama madawa ya mihadarati, pombe, anasa, ili waweze kufanya nini? Ili waweze kutafuta amani ya kindani. Biblia hapa inatuonyesha hali ya kubarikiwa ni kuwa na ile kutosheka, kuridhika, kuwa na amani ya kindani kwa sababu ya uhusiano naye Mungu. Hili ni muhimu. Ni muhimu tuelewe haya kwa vile dunia ya leo imejaa watu walio na vitu na hawana furaha. Na basi wasikilizaji, ningependa kuwahimiza, mnapoombea baraka, usiombee baraka ukiwa na mtazamo ya kwamba Mungu atakuongezea vitu ndani ya maisha yako. La hasha. Umuombe Mungu akupatie baraka ya kweli. Baraka ya kweli ni nini? Kumjua Mungu. Na tutamjua Mungu kivipi? Biblia inatueleza, Kristo alisema haya ya kwamba kumjua Mungu ni kumjua Yesu mwanawe. Tunapomjua Yesu, tunapokuwa na uhusiano na Kristo, tunapomwamini yeye kama Mwokozi wetu, tunapojiona kwamba sisi ni wadhaifu na wenye dhambi, na kwamba hakuna kile kilicho ndani ya dunia hii ambalo kinaweza kutupatia furaha ya kweli, kwa sababu dhambi yetu imetufanya kuwa wale ambao tumejawa na uoga, tumejawa na ghadhabu, tumejawa na mambo maovu ndani ya mioyo. Lakini tunapomkimbilia Yesu, tunapomkumbatia Yesu kupitia neno lake, kuweka imani yetu ndani yake, basi tutaweza kupata baraka iliyo juu. Tutaweza kupata baraka juu ya baraka. Basi hii ndiyo maana ya neno hili baraka. Inamaanisha ile hali ya furaha kwa kumjua Mungu, na njia ya kumjua Mungu ni kupitia mwanawe Yesu Kristo, na kumjua mwanawe Yesu Kristo ni sisi kujiona kuwa watenda dhambi, kutubu dhambi zetu na kumwamini yeye. Hawa ndio wale ambao walio na furaha. Hawa ndio wale ambao wamebarikiwa. La pili, ama swali la pili ambalo tunafaa kujiuliza ili tuweze kuelewa asili na umuhimu wa baraka ni kwa nini ni muhimu kubarikiwa? Yawezekana kuwa kuna wale ambao wanaonisikiza jioni hii ya leo, na labda wanaponisikia wanajiuliza, je, kwa nini baraka ni muhimu? Kwa nini hii baraka ya kumjua Mungu ni ya maana sana? Kuna wengine wanaosema labda, mimi Mungu tayari amenishanipatia kila ninalolitaka. Niko na maisha nzuri, niko na kazi nzuri. Je, ninahitaji hii baraka ya kumjua Mungu kwa nini? Ningependa ya kwamba tujue ya kwamba moja ya mahitaji ya maisha ni kuwa na baraka ama kujulikana kama wale waliobarikiwa. Kwa nini ninasema ya kwamba lazima tuwe na baraka maishani yetu. Kwa nini ninasema ya kwamba baraka ni jambo la maana na ni jambo ambalo lazima tulifuatilie, tulitamani? Ni kwa sababu kutokuwepo kwa baraka katika maisha ya mwanadamu ina maana kwamba kuna uwepo wa laana. Pasipokuwa na baraka pana nini? Pana laana. Hakuwezekani kwamba kuna maisha ya katikati. La hasha. Ni aidha wewe umebarikiwa au umelaaniwa. Na wasikilizaji, najua kwamba kauli hii ama mafundisho hili ni linaonekana kuwa ligumu sana. Kwa nini mhubiri ukasema hivyo? Kwa nini mchungaji ukasema ya kwamba kama hatuna baraka tumelaaniwa? Hebu nisikize. Kwa sababu kwa kweli, wacha niseme hivi, kwa kweli laana ni jambo la kawaida maishani. Kwa nini nasema hivyo? Ni kwa sababu sisi kama wanadamu tulizaliwa ama tumezaliwa katika hali ya nini? Ya laana. Tumezaliwa katika hali ya laana kwa sababu ya dhambi ya wazazi wetu Adamu na Hawa. Biblia inatuonyesha ya kwamba wazazi wetu walipoumbwa na Mungu, waliumbwa katika hali ya baraka. Walikuwa katika bustani la Edeni ambalo Mungu alikuwa amewatengea. Bustani lile lilikuwa na kila aina ya miti iliyokuwa na matunda yake. Ilikuwa na wanyama wa kila aina. Alafu zaidi ya haya yote ni kwamba wazazi wetu wa kwanza walikuwa na baraka kubwa mno, kwa sababu waliweza kuwa na uhusiano wa karibu na muumba wao. Lakini Biblia inatueleza ya kwamba walipomwasi Mungu, laana ikaja ndani ya dunia. Laana ikaja ndani ya maisha ya wanadamu. Katika Mwanzo 3:17 Biblia inasema, Mungu akasema hivi, akamwambia Adamu, kwa kuwa umeisikiliza sauti ya mkeo, ukala matunda ya mti ambayo nilikuamuru usiyale, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako. Kwa uchungu utakula matunda yake siku zote za maisha yako. Alafu mwishowe nini itafanyika? Wewe utarudi kwenye vumbi. Wewe ni vumbi, utarudi kwenye vumbi. Kifo, ugonjwa, vita, mambo haya yote yalitokana na wapi? Yametoka wapi? Hebu jiulize swali. Kwa nini sisi kama binadamu tumeweza kujitahidi na tumeweza kufanya mambo makubwa? Tumeweza kutafuta dawa za kuponya ugonjwa za aina nyingi. Tumeweza kuimarisha hali ya maisha yetu kama wanadamu, kiafya, kimawazo. Tumesoma, tunaweza kuelewa mambo ya dunia ambayo watu miaka hata tuseme miaka 200 iliyopita hawangeweza kutafakari mambo ambayo sisi tulionayo wakati huu. Kuna simu mkononi. Mimi saa hii naweza chukua simu nikampigia mtu simu na nikaweza kuwasiliana na mtu aliye Afrika Kusini. Haya ni maajabu. Tumeweza kuunda mashini za ajabu. Tumeweza kuunda vitu kama ndege na tukapaa nayo na tukaweza kufanya mambo ya kila aina. Lakini jiulize, maendeleo haya yote je, yameondoa katika maisha yetu kama wanadamu? La hasha. Bado ndani ya dunia hii kumejaa nini? Huzuni. Bado kumejaa vita kati ya wanadamu. Bado kumejaa mambo ya kila aina ambayo yanatuonesha nini? Ya kwamba maisha haya ndiyo Mungu alituumba na ametupatia mambo mengi katika maisha haya, lakini bado kwa sababu wanadamu wamemuasi muumba wao, basi maisha yao yamejawa na laana. Na hili ndilo jambo ambalo linatufanya ama ninalowasihi wanaonisikiza, tafute jambo hili linaloitwa baraka. Lazima tuitamani baraka, sababu tumeona nini? Pasipokuwa na baraka kuna laana, na palipo na laana mwishowe ni nini? Ni kifo. Na si kifo tu ya kimwili, bali Biblia inatueleza ya kwamba kuna kifo ya milele, kufa kimilele. Kufa kimilele ni kumaanisha nini? Ni ya kwamba wakati tutapokufa, Biblia inasema Mungu ameweka ya kwamba wanadamu, kila mwanadamu afe. Wakati wake utakapofika, kila mwanadamu atasimama mbele zake, na atakaposimama mbele zake hukumu. Na wale ambao watakuwa wasio na haki, wale watakaokuwa ndani ya dhambi yao, kwa jehanamu, laana juu ya laana, kutengwa na mbali na Mungu milele, kutengwa na Mungu milele na milele na milele. Hiyo ndiyo laana. Msikilizaji, labda unajiuliza, je, basi nitapata baraka hii kivipi ambayo ni muhimu? Biblia inatueleza ya kwamba Kristo, Yesu Kristo, ambaye alikuwa mtakatifu, ambaye alikuwa mwenye haki, ambaye hakutenda dhambi hata moja, ambaye alipendeza Mungu, kwa kuishi maisha yanayompendeza, kwa kufuata sheria zake Mungu, na mwishowe nini ilitendeka? Biblia inatueleza katika Wagalatia 3 mstari wa 13 hadi 14, Biblia yasema hivi: Kristo Alitukomboa katika laana ya sheria kwa kufanyika laana kwa ajili yetu. Maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu amelaaniwa kila mtu atundikwa juu ya mti, ili katika Kristo Yesu baraka ya Ibrahimu iwafikie mataifa. Kusikia ya kwamba Kristo yeye ambaye aliyekuwa anatenda haki, yeye ambaye aliyekuwa karibu na Mungu, alitundikwa pale msalabani. Na alipokuwa pale msalabani akakuwa laana, akafanywa laana mwanadamu uweze ili wale wote watakaomwamini, watakaotubu dhambi zao na kumtazamia yeye, watapata wokovu. Wasikilizaji, mkimbilie Yesu. Jiondolee laana hiyo kwa kumkimbilia Yesu. Jiondolee laana yoyote ulio nayo ndani ya maisha yako, laana ya dhambi. Kimbilie Yesu, naye atakuokoa, naye atakupatia baraka. Ukimwamini, ukiweka imani yako. Hili ni jambo la pili. La tatu na la mwisho, tunapotamatisha mahubiri ya leo, tukiendelea kuangalia, je, asili na umuhimu wa baraka ni nini? Tumeweza kujiuliza swali mbili. Tumejiuliza, je, kubarikiwa kuna maana gani? Na tumeona ya kwamba kubarikiwa kuna maana ya kwamba ni ile hali ya furaha, hali ya kutosheka kwa sababu ya uhusiano na Mungu. Alafu tumeweza kuona umuhimu wa baraka. Lazima tutafute baraka kwa sababu pasipokuwa na baraka pana nini? Pana laana. Sisi wote tuko na laana ya Adamu, na basi kupitia Yesu Kristo ambaye ni Adamu wa pili twaweza kujiondolea laana hiyo na twaweza kuwa wale ambao ni wenye haki mbele zake. La tatu, swali la tatu ningependa tujiulize jioni hii ya leo ni basi, baraka yatoka wapi? Je, asili ya baraka ni nini? Yatokana na wapi jambo hili ambalo lina baraka? Tunafaa tuelewe basi, kwa sababu tumeweza kuona umuhimu wa baraka, basi lazima tujiulize chanzo chake ni nini? Baraka yatoka wapi? Lazima nianze kwa kusema jambo hili ya kwamba baraka hazitokani na mali. Lazima niseme jambo hilo. Nilikuwa nimelisema pale mwanzoni, lakini lazima nilisisitize tena. Tusiwe wale ambao tunadhani ya kwamba tutabarikiwa ama tutapata baraka kulingana na mambo yale ambayo tulionayo ya dunia hii. Watu wengi huwa wanafikiri au wanadhani ya kwamba mali ni ishara na chanzo cha baraka. Kuna wale ambao wanadhani masomo ni ishara au chanzo cha baraka, au kupendwa na wanadamu ni chanzo na ishara ya baraka. Tukitazama kifungu hiki katika Zaburi 1, tunaona ya kwamba au hatuoni chochote kinachosemwa kuhusu nini?
Kuhusu umiliki wa maisha haya. Biblia hapa haisemi heri yule aliye na mali. Biblia haisemi heri yule aliye na masomo. Biblia haisemi heri yule aliye na sifa kwa wanadamu. La hasha. Lazima niseme hili ili tusiende kutafuta baraka mahali ambapo hamna baraka. Kwa sababu kuna wale ambao ni wahubiri na wanadanganya watu kwa kuwaambia tafuta mali upate baraka, au kuja kwangu mimi na nitakufanyia nini? Nitakupa baraka. Njoo kwangu nitakuwekelea mikono alafu utabarikiwa. La hasha. Hatuoni hayo hapa. Kifungu hiki kinatuonyesha kwamba baraka si matokeo ya kile tulichomiliki, bali ni nani anayetumiliki. Sijui kama umesikia hayo mtazamaji. Wacha niiseme tena. Kifungu hiki cha Zaburi 1 kinatuonyesha ya kwamba baraka si matokeo ama hayatokei kwa kile tunachokimiliki, bali baraka inatokana na yule anayekumiliki. Baraka yatokana na yule ambaye anakumiliki wewe. Na ndiposa tena mwandishi wa Zaburi analenga ama anamulika Mungu kama asili ya baraka. Wale ambao wanaomilikiwa na Mungu, wale ambao Mungu anawamiliki, ambao ni wake, hao ndio wale waliobariki. Kama tunavyojua ya kwamba baraka kama vile kwa watoto wanapata baraka kwa wazazi wao, kwa sababu wazazi wao wanawafanya nini? Wanawamiliki, sivyo? Na basi wale ambao ni wana wa Mungu wanabarikiwa na Mungu. Mungu amejawa na baraka, baraka juu ya baraka. Basi ukweli ni kwamba kama wale ambao wanamilikiwa na Mungu, wale walio na baraka, wale wanaomilikiwa na yule mwovu shetani, basi ni wale wenye laana. Na Biblia inatuonyesha kwamba wanadamu kwa sababu ya kumwasi Mungu, basi tumefanya nini? Kwa chini ya miliki ya yule shetani Mungu. Lakini wale ambao wataotoroka, watakaomwamini Yesu, watakaofanywa kuwa wana wa Mungu kupitia Kristo, biwa kama waliobarikiwa. Katika Zaburi 6 tena mwandishi wa Zaburi anasema, kwa kuwa Bwana anaijua njia ya wenye haki. Na hawa wenye haki ni wagani? Wale ambao waliomilikiwa na Mungu, hivi kwamba inasemekana ya kwamba bali sheria ya Bwana ndiyo inayowapendeza, na sheria yake wanaitafakari mchana na usiku. Sababu Mungu ni Mungu wao, Mungu ni baba yao. Wanapenda neno, wanamtumainia yeye. Na wasikilizaji, tunapotafakari maneno haya tujue ya kwamba Baraka yatokana na Mungu pekee. Na tunapoanza mwaka huu, kwa wale ambao wameomba na wale wanaotarajia ya kwamba wawe wale ambao wamebarikiwa, baraka haitokani na wewe kuwa mwenye bidii. Ni vizuri kuwa na bidii maishani, lakini baraka inaanzia asili yake kumjua Mungu, ama Mungu kumjua mtu, Mungu kummiliki. Basi natarajia ya kwamba neno hili limekuwa baraka kwenu na kwamba litawafanya nyinyi wote muweze kumtafuta Mungu ya Yesu, ili mhesabiwe na wale wote ambao wamebarikiwa ndani yake. Siwache siku hii ipite hivyo bila wewe kuwa na baraka hii ya kumjua Mungu. Tumainie yeye, kimbilie yeye, yeye atakuokoa. Uwe una dhambi ya aina gani, iwe una laana ya aina gani, Yesu anaivunja laana yote, na Yesu anawabariki wale wote wanaokuja kwake, wale wote wanaomtazama. Asanteni sana wasikilizaji kwa kuchukua muda huu kuwa na mimi jioni hii ya leo. Natumai ya kwamba tutazidi kuchukua muda kusoma neno lake Mungu ili tumjue yeye. Na tuombe. Mungu Baba, tunakushukuru kwa sababu umetufunza kuhusu asili na umuhimu wa baraka, na tunakusihi na tunakuomba utubariki. Utubariki kwa kutufanya sisi tukujue wewe. Utubariki kwa kutufanya sisi tumilikiwe na wewe. Utusaidie tuweze kumkimbilia Yesu Kristo ili tupate baraka juu ya baraka. Utulinde, utuongoze na utusaidie. Na utusaidie hivi kwamba tupate baraka hii ya kukujua maishani, katika maisha haya na hata katika maisha yanayokuja, wakati tutakaposimama mbele zako, pate baraka juu ya baraka tutakapoishi na wewe milele. Tunakushukuru na tunaomba haya yote katika jina la Yesu Kristo Mwokozi. Asanteni sana wasikilizaji. Natumai ya kwamba Mungu atatupatia muda mwingine ili sisi tukaweza kupata muda wa kusikiza neno lake ambalo ni baraka juu ya baraka. Mungu awabariki.